Shehena ya kwanza iko hapa na nimeweka magunia karibu milioni 4.5 ya kusaidia nyinyi katika msimu wa upanzi ambayo tunaendelea nayo sasa hizi. Tunaelewana? Kwa sababu hakuna dawa ya kuondoa njaa, ni kusaidia wakulima wazalishe chakula ya kutosha. Mimi nawauliza wakulima wote wajisajili, ndio tujue wakulima wangapi wanahitaji mbolea kiasi gani, muda gani. Tunaelewana? Na tumesema vile vile ili kufikisha mbolea kwa wakulima tuondoe brokers, na ndio tunachelewa kidogo. Mbolea imefika saa hizi na tuta supply mpaka mwezi wa 4, kila mtu apate mbolea ya kuzalisha chakula, ndio tuondoe njaa. Tutasaidiana namna hiyo, watu wa Trans Nzoia? Tutasaidiana namna hiyo. Najua tuko na mambo ya maji, nitakuja hapa kusema barabara nyingi zilikwama. Si mnajua barabara zilikwama? Barabara nyingi zilikwama. Saboti hapa barabara imekwama. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mimi nilisema wacha nichelewe kidogo kwa sababu sitaki tena tujenge nchi yetu kwa madeni. Unataka tujenge nchi yetu kwa madeni? Ndio mimi nimesema hata tukichelewa miezi 2, 3, 4, 6, wacha tuchelewe ndio nipange vile tutakuwa na ushuru ya kutosha, tujenge nchi yetu sio kwa madeni, kwa ushuru ya Wakenya wanalipa. Mambo ya kulipa ushuru, hakuna mtu mrefu na mfupi, hakuna wa kujulikana na asiyejulikana. Kila mtu analipa ushuru. Kama mwananchi mdogo analipa ushuru, au mabwenyenye si walipe ushuru? Na wakijaribu watakutana na mimi. Kila mtu alipe ushuru. Ama namna gani bwana? Tunaelewana? Haiwezekani ati mwananchi analipa, huyu mdogo analipa ushuru, ati wadosi wanaenda kusema huyu anajulikana, patia waiver, huyu anajulikana, patia waiver. Haiwezekani. Mimi ndio nitaanza kulipa ushuru mwenyewe, kila mtu afuate.